Ajali hizo zimetokea katika mteremko wa bonde la mto Ruhuji umbali mfupi tu kabla ya kuingia katikati ya mji wa Njombe. Na taarifa ya hospitali ya halmashauri ya mji Njombe Kibena imesema kwamba wamepokea majeruhi 8 na miili miwili ya watu ambao wamefariki dunia katika ajali hiyo.
Tumepokea majeruhi 8, kati yao wanawake ni 2, wanaume 6, na tumepokea waliofariki 2 ambao wote ni wanaume. Kwa hiyo jumla yao ni watu 10. Na kati yao majeruhi 2 hali zao sio nzuri, mmoja tumeshaingia kumfanyia operation na mmoja tumempa rufaa kuelekea hospitali ya mkoa.
Nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao wamefika katika eneo la ajali, ambao baadhi yao wameshauri kufanyiwa ukarabati katika eneo hili la bonde la mto wa Ruhuji ili kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara.
Ile mara ghafla kulikuwa na lori limetoka nyuma, limetoka juu nyuma yangu yani. Hatimaye limepoteza mwelekeo na nafikiri lilikuwa limefeli breki kwa jinsi lilivyoliona. Limefeli breki likaja kunigonga nyuma ya gari na mbele, likawa linagonga, limemalizika. Lilipomaliza tu sasa mbele yangu kulikuwa na gari zilikuwa zimekaa, kumbe kwa ajili ya kutoa msaada wa gari ile ambayo ilikuwa imepata ajali, ile gari kubwa.
Hii gari ambayo imedondoka kwa mara ya pili ndio imesababisha ajali kwenye gari hizi nyingine tatu. Ile iliyotangulia ya kwanza asubuhi, baada ya watu kuja kuishangaa, ndio maana watu wengine wamepata ajali kwa kuishangaa ile gari. Kwa hiyo inapokuja hii ya pili, nyingine imezoa na wale wengine waliokuwa wanaishangaa ajali ya mara ya kwanza.
Majeruhi bado wanaendelea na matibabu katika hospitali ya halmashauri ya mji Njombe, huku miili ya waliofariki dunia ikisubiri utambuzi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Azam TV, burudani kwa wote.